Nivitake vyombo vya ulinzi na usalama wafanye uchunguzi wa haraka ili tubaini nini hasa ilikuwa chanzo cha ajali ile, ili tuweze kuchukua hatua madhubuti kwa haraka yasije maafa mengine. Na nne, ningependa wadau wote Mkongwe, kuanzia mamlaka ya Mji Mkongwe yenyewe, taasisi ya Wakfu na Mali ya Amana, shirika la Nyumba Zanzibar, wote wafanye tathmini ya haraka ya majengo yao. Yale ambayo yako katika hali mbaya, basi mara moja yafungwe, na tathmini hiyo ituelekeze katika kuhakikisha kwamba tunayafanyia matengenezo ya haraka ili tusije tukapata madhara mengine kama haya yaliyotokea.
Rais Dr. Mwinyi ametoa agizo hilo wakati alipofanya ziara ya kutembelea hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja kwa lengo la kutoa rambirambi kwa wafiwa pamoja na kutoa pole kwa majeruhi wa ajali hiyo. Amesema msiba uliotokezea ni wa taifa, hivyo akawapa pole wafiwa pamoja na kuombea dua majeruhi wa tukio hilo ili waweze kupona kwa haraka na kurudi katika shughuli za ujenzi wa taifa.
Niwape pole wale ambao wamepata majeraha mbalimbali. Mungu awasaidie, awape shifa ya mapema, warudi katika ujenzi wa taifa. Sisi tuko pamoja nanyi katika kipindi hichi kigumu.
Amesema serikali itagharamia mazishi ya wananchi waliopoteza maisha kutokana na ajali hiyo, sambamba na kuchukua hatua nyingine ili kuhakikisha matukio ya aina hiyo hayatokei tena.
Kwa kukupeni pole sana wafiwa, na inshallah serikali itachukua gharama zote za mazishi na tutahakikisha kwamba matukio kama haya yanadhibitiwa kwa kadri itakavyowezekana. Mwenyezi Mungu atusaidie sote na atupe subira sote. Poleni sana.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwinyi ametembelea majeruhi wa ajali hiyo waliolazwa hospitalini hapo pamoja na wagonjwa mbalimbali wanaopata matibabu kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo ajali. Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa majeruhi waliopatwa na ajali ya kuangukiwa na sehemu ya jengo la Beit el Ajaib wanahudumiwa vizuri na kusema serikali itachukua hatua muhimu ili kuhakikisha changamoto ya upungufu wa vifaa pamoja na dawa inapatiwa ufumbuzi.
Kuna upungufu wa vifaa ambavyo nimeshaitolea maelekezo viweze kupatikana na wafanyiwe operation wote ndani ya wiki moja itakayokuja.
Amewapongeza wafanyakazi wa hospitali hiyo wakiwemo madaktari na wauguzi kwa kazi kubwa na nzuri wanayofanya kuwahudumia wagonjwa na kuwataka kuongeza juhudi.
Nataka nitoe shukrani nyingi sana kwa wafanyakazi wa hospitali, madaktari, wauguzi. Kwa kweli nimewaona wale waliopata ajali wameshughulikiwa vizuri. Nawapongeza sana wafanyakazi wa hospitali kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Nikiripoti mimi ni Salum Shehe.